Hello hello watu wangu, siku ya leo nimetembea mahali kunaitwa Karen, na vile unaona hivi nimekaribishwa na mahindi na niko na mama mmoja, ningetaka usikie stori yake, stori kali sana. Karibuni sana watu wangu, msikie pia nyinyi. Karibuni. Karibu sana mgeni wetu.
Asanti sana. Mimi kwa majina naitwa Rachel Nyambura kutoka upande ya Murang'a, na hapo ndio nilisomea mpaka form 4 kwa shule inaitwa Ruchu Girls. Wakati nilimaliza form 4 nikaelekea, nikaona siwezi kaa nyumbani kwa majani chai, ilikuwa imenichokesha. Nikadecide niende nikatembelea auntie yangu Nakuru. Sasa huko kwa auntie yangu Nakuru nilienda nikakaakaa, nikapata kazi ya supermarket. Nikafanya fanya supermarket, halafu baada ya kufanya supermarket, ndio sasa na bado nikifanya supermarket nilikuwa bado na tunasaidiana na auntie yangu alikuwa na hoteli. Na sasa hiyo hoteli ndio ilifanya niwe interested na upishi. Sasa tukakaa huko na auntie yangu, bado nikitafuta majira, nikaenda supermarket, nikatoka kwa supermarket, nikaingia kwa biashara. Sasa nikiwa huko kwa biashara, harakati ya biashara, ndio nilienda tukajuana na mzee, nikaolewa.
Nakuru, kaolewa Nakuru.
Nakuru. Na ndio ninakumbuka ndio niolewe, nilikuwa na mashida mingi.
Mbona?
Nilikuwa nimejaribu biashara zikifeli. Najaribu hii na fail, najaribu hii na fail. Nikawa nimejuana na rafiki mwingine wangu alikuwa anapeleka vitu Kisumu. Sasa nikafikiri, niko msichana, hata sijaolewa.
Sahii uko msichana.
Sasa ndio nikafikiria niende Kisumu. Huyo mama akaniambia, kwa Kisumu kuna biashara mzuri, tukaanza kununua maboga. Tulikuwa tunanunua maboga pahali panaitwa hapa Kimende. Tunanunua sukuma tunapeleka Kisumu. Tunatega maroli ile ya maturera.
Ikienda mnabebewa mizigo.
Ikienda tunabebewa mizigo. Tukibebewa mizigo tunaenda tunauza huko Kisumu, Kibuye Market. Sasa nikiwa hapo nikapata na kazini mwingine wangu huko Kisumu. Alikuwa anafanya kwa hoteli. Akaniambia na hapa kuku zinafanyaga vizuri. Si nilikuwa nimeziona huko wakati nilikuwa nauza insurance, nikaona pahali watu wanafuga makuku mingi. Sasa nikadecide wacha niende nichukue hizo kuku, nikamwambia nitafutie market. Sasa nikachukua, imagine kuchukua kuku kutoka Jolo mpaka Kisumu. Najua hiyo ni kurisk.
Na ni kuku nyingi.
Mia
Unabeba na nini?
na gari za gazeti. Tulikuwa tunatoka na zilete zikiwa zimechinjwa.
Kuku zikiwa uhai ama?
Sasa nilikuwa nakaa hapo Nakuru town pahali panaitwa Total. Hapo ndio nilikuwa nabebewa na watu wa Nation. Dakika unajipata huko Kisumu, zilikuwa zinaenda kama umeme. Sasa nikapeleka kuku, nikapeleka nikauza. Haya, kurudi huko siku ya pili kupeleka kuku zingine, sasa oda ingine, nikapata nilichelewa kupeleka. Sasa wamechukua oda ingine. Sasa hizi kuku sina pahali pa kupeleka. Sasa ni kuanza hawking ya Kisumu. Uko na kuku hapa, hujui upeleke wapi na ni perishable good. Sasa tukiwa na my cousin tulikuwa tunabadilisha, tunatoa kwa hii mtungi, tunaweka kwa mtungi maji ingine. Hivyo ndio sisiharibike, angalau nisichomeke. Sasa si ndio nilikuwa nauza, nikauza, lakini zingine tukapeana. Nikiwa sasa nikawa sikukuwa na pesa. Pesa ikaishia, my expenses zilikuwa mingi ikaisha. Sasa nikawa huko, sasa nitafanya nini tena? Ndio sasa nikafikiria kazini yangu alikuwa anauza manguo. Kaniuliza sasa huko Kisumu nini kazi gani unaweza fanya huku? Kamwambia we niambie ni kazi gani? Akaniambia hapa soko ya hii soko ya Kibuye unaweza kuwaga unaenda unachukua mahindi huko Busia boda unalete hapa unasota. Sasa si nikaanza hiyo biashara. Sasa napima na kuna vile unanunua na mikebe unakuja unapima na mikebe.
Na bado uko msichana.
Na bado niko msichana usisahau. Haya, nikafanya hiyo biashara. Hai, hiyo biashara tena ikawa gumu. Nikaona hiyo pesa hakuna pahali inanipeleka. Tena ndio huyo tukashikana na mwingine akaniambia Tukipata omena tupeleke kwa nini, kwa ni unga feed, tutapata pesa yenye haijawahi onekana. Si ndio hawa sasa tena tukapeleka sasa, tukaenda huko, nikamuuliza tutatoa wapi? Zile pesa nilikuwa nazo ikawa ni ya transport kwenda na kurudi, tuende tufanye research ya omena. Si tukaenda huko kwa omena, ni pahali panaitwa Rusinga Island.
Kwa omena ni wapi? Okay.
Umeienda Rusinga Island?
Mm.
Ah, tulipanda meli Kisumu ikatupeleka mpaka pahali panaitwa Kidube. Kufika Kidube sasa unachukua boat. Hizo boti unatembea nazo kwa maji. Si unajua tule tuboti twenye tunatega samaki, mnaingia hapo mkiwa kama watu 12 na imebeba mizigo watu wana, yani ni kama imebeba duka mzima, so iko na weight mingi sana, na ni boat na pahali mnaenda hata hujui ni wapi, ati tunaenda Rusinga Island.
Eh. Na ni boat.
Ndio hawa tukatoka masaa baya sana, tulitoka masaa ya saa 9. Sasa on our way kukawa na mawingu sasa kwa bahari, wacha nikasikia wamesema kumechafuka.
Kwa bahari.
Unajua kuchafuka nini? Mi sijui. Nikaona wakasema kumechafuka. Sasa nikaona mtu ameshika kasuku. Sasa hii kasuku ni kusota maji hivi, isisink hivi, ni hivi ni hivi ni hivi.
Juu inaingia. Oh, kwa ile boti kumejaa maji.
Kwa ile boti kumejaa maji, si ndio? Sasa tukaenda mpaka Mungu mwema, niliomba maombi nikajiona kama mimi ni Petro wakati alikuwa na anaita Yesu, ana Yesu.
Wakati walikuwa na Yesu, eh.
Niliomba mpaka nikajiona nikitembea juu ya maji. Nikaomba, nilikuwa nimeenda kama nimefunga macho, kwa sababu ukiangalia unaona sky blue, huoni mwisho huko kwa nini, kwa ziwa ni sky blue, kila pahali ni sky blue. Hey, tukaenda tuchukua 4 hours ndio tukafika huko Rusinga Island. Kufika huko tena kushuka ni bara, maji na kufika kwa shingo unashukia.
Mahali unashukia.
Si tukaenda huko sasa, tukafika huko yenyewe omena zimejaa huko na ni nyingi ni tele. Lakini wacha nikuambie, wakati nilifika huko tulikaa 2 days huko, lakini usiku huyo tena nikaumwa na scorpion nikiwa nimelala huko. Watu wanalalaga kwa zile vitu zingine, mikeka ingine inaitwa masabi. Tukiwa tumelala nikasikia nimeumwa na kitu, kuangaliwa ikapata ni scorpion. Huko hakuna stima, kwa hivyo ni tule tutaa tumishumaa. Ndio sasa nikakatwa na hawa watu wakaniweka dawa inaitwa magnesium, wanajua vile wanatibu.
Oh, wanajua vile wanatibu.
Sasa si tukamalizana na huko, sasa nikashinda huko,
Kwa hivyo wakati uliwekewa dawa haiku.
haiku spread. Sasa ndio sasa tukarudi. Tukasukuka huko, tukaona pahali remote, watu wajui Nairobi ni wapi, watu wajui Kisumu ni wapi, hawajui wako wapi. Yaani mtu ako na miaka more than 100 years hajai kanyaga Kisumu. Unajua Rusinga Island it is a district. It is a district. Hata iko na mbunge, iko katikati ya bahari.
Iko katikati ya bahari.
Ndio sasa nikakaa nikajiuliza, sasa nilikuja huko kufanya nini wa jameni? Kukuja huko ni shida, kukuja huko hiyo ni scorpion. Nikawa na stress. Sasa wakati ya kurudi nikashindwa, nitarudia wapi? Nitarudia ile ziwa tu. Lakini Mungu akanitia nguvu, tukarudi. Nikaambiwa ukitaka kwenda masaa mzuri muende masaa ya saa 3, saa 4 inakuwaga kuko quiet.
Ya mchana.
Sasa hivyo ndio tulirudi, tukarudi Kisumu. Sasa niko desperate, sina pesa na nimerudi Kisumu. Mimi nilienda nikakaa pahali kwa mawe, haki nikalia. Nikalia. Kajiuliza sasa hii ni maisha gani wa jameni? Nikiwa kwa hiyo kamawe nikiwa ninalia, ndio nikasikia simu. Hata saa hizo sijarudi kwa my cousin. Ndio nikasikia simu, nikapigiwa simu. Hiyo simu ilikuwa ya rafiki wa aunti yangu. Akaniambia, unajua nini? Kijana yangu amekufa, amejinyonga. So nataka ukuje unisaidie huko nyumbani. Na sasa vile nataka ukuje unisaidie hapa nyumbani, uko wapi? Kamwambia pahali niko. Akaniambia unaweza kuja kesho? Kamwambia eh. Akaniambia atanilipia fare.
Sasa nikapata tiketi ya kutoka Kisumu mpaka nyumbani.
Na ulitoka Nakuru na kuku, sasa huna hata tiketi.
Sina hata chochote, niko so desperate. Sasa kufika huku, wakati nilifika huku, sasa nikamfanyia huduma, nikahudumia watu huko kwa matanga, nikahudumia huko, ndio nilipata bwana.
Katika kusaidia watu ukapata jamaa.
Nikapata jamaa. Sasa kupata jamaa, si ndio tukakaa na yeye, tukakaa na yeye sasa mpaka wakati
Mtaoana hiyo saa wakati mtaenda hiyo ama urafiki sasa
hatukuwa na wakati, tulikaa ni urafiki, tulikaa almost 2 years. Ndio sasa tukaoana. Saa hizo ninafanya tu mabiashara, nilikuwa nauza manguo. Ndio sasa nikafanya fanya tukafanya fanya hiyo kazi. Ndio sasa nikadecide ndio nilikuja huku. Sasa tukakuja huko, ndio nilikuja kusettle huku Ngong kwake sasa.
kwake sasa.
Hivyo ndio nilikuja huku Ngong. Ndio sasa kukuja kukaa tena nikapatwa na ugonjwa, nikagonjeka. Hakuna mtu alikuwa anafikiria nitapona.
Nini ilifanyika?
Ilikuwa nilipatwa na inaitwa tumor. Nikapatwa na tumor, sijui kama ni tumor ama ni nini. Ilikuwa malignancy. Yaani ilikuwa ndani ya tumbo. Ndio sasa Mungu akanisaidia, nikapona, nikakaa Kenyatta miezi 2, nikafanyiwa operation. Nilikuwa nimekonda, nilikuwa na kilo 45.
Pole.
Lakini nilipona. Mungu alinisaidia akanipona. Ndio sasa nikakuja nikaendelea na biashara zangu, nikakaa nikiwa sasa tena niko desperate, sijui ni wapi nianzie wapi. Ndio sasa nikaanza mambo ya kufanya fanya kazi ya kupika samosa. Nikaanza kupika samosa, nikaanza kufikiria kanisa, nikaanza kupea kazi hivyo. Ndio hivyo nilikuja kufanya fanya mambo ya catering.
Na jamaa ako supportive hiyo wakati ama ako aje?
Hakukuwa supportive, lakini alikuwa anajaribu. Ni mimi nilikuwa kama nafanya everything. Ndio sasa Mungu akanisaidia nikawa na kuna msichana wetu tulikuwa na yeye akanisaidia sana. Huwa nikapewa order ya kupeleka chakula Nairobi. Naweka kwa tule tu container, napeleka Nairobi, nauza. Alafu nikawa sasa niko on business. Akanisapoti sana. Lakini sasa ikaenda hivyo, ndio sasa nikaona hii biashara ya kupika kama ndio inapika. Sasa ndio nikarudi kwa biashara yangu ya kupika. Ndio nikaanza kupika hivyo hivyo kujifuruta mpaka sasa nimefika pahali niko.
Na ukianza kupika, ulianza kupikia watu, kupeleka Nairobi, kupikia watu wawili ama ulipata?
Nilikuwa nilianza kupeleka watu, nilipewa kazi ya kupikia watu kwa ofisi. So nilikuwa nawapikia in terms of menu. Leo wanakula mandizi, kesho githeri, ugali, mchele, hivyo hivyo. Nikawapikia about one year. Nikiwa ninawapikia huko nikapata courage ya kupika. Sasa unaona nimekuwa na courage ya kuface watu na kuambia watu nitawashibisha. Ndio sasa nikisikia kazi kwa kanisa nasema nitawasaidia. Nikafanya kazi ya bure miaka almost 3 years. Kazi ya bure bila kulipwa. Ndio sasa nikapata courage ya kupika. Nikaanza kununua tu vitu. Nilikuwa naomba kila, nikipata kazi nilikuwa naingia kila boma kuomba sufuria, masahani, sina chochote, lakini nilikuwa naomba na Mungu ananisaidia na ninapika. Mpaka sasa nikaanza kupikia watu wengi sana. Nikaanza kupikia watu 100, 200, hivyo hivyo hivyo. Kanunua masahani ya plastic. Nikatumia mpaka saizi nimefika hapa, situmii masahani ya plastic, natumia sahani mzuri na niko na kila kitu ya catering. Hivyo ndio nilianza.
Okay. Wewe saa hii kazi yako ni kupika
Mimi saa hizi kazi yangu ni catering na ufugaji wa kuku.
kuku.
Nafuga kuku za broilers, kuku za layers na kuku za approved kienyeji. Yeah.
Ni kuku tutaona.
Mtaziona. Ni kuku mtaziona.
Na sasa kwa hiyo kazi yako umeajiri watu?
Nimeajiri watu. Kama saa zile nafanya catering, nafanyaga catering mpaka By the way, nimefanya catering mpaka nimefika pahali nimepikia mpaka Gachagua.
Wow.
Wakati alikuwa anakuja Thanksgiving ya Kimotho ni mimi nilimpikia.
Wow. Kwa hivyo imekuwa imenenepa kazi.
Imenenepa kabisa, kazi ni kubwa, hakuna watu siwezi pikia.
Eh,
Hata ikiwa ni watu 5,000 nitapikia. So niko na all that courage ya kufanya catering. Watu wa upishi siwezi kosa watu kama, unajua inaendanga na vile kazi iko, naweza pata kazi pa mara mbili, hapa nipeleke wa 10, hapa ingine 20, tuseme roughly 120, watu 20.
ndio umeajiri.
Watu 20 na hapa hii kazi ingine na kuwa na mtu permanent mmoja na wa kibarua.
Kwa hivyo kuna familia unalisha, unafanya wakule.
Kuna mafamilia nalisha. Mimi vile naweza sema, mtu hata akiona hakuna hope, mtu ajitie nguvu, kwa sababu kuna Mungu wa wakati mwingine. Sasa ile unaona hakuna njia, kuna njia. Ujui ni nani atakuwa daraja kwa maisha yako, ndio uvuke uende hii upande ingine na Mungu apate kukubariki ama upatane na baraka zako zile umekuwa ukitazamia. So ni vizuri kungoja Mungu bila wasiwasi. Hata saa zile unalia ujue Mungu anaona tu.
Mm.
Hata saa zile unaona kama huna chochote, kuna pahali utafika na utapata mpaka ugawie wengine.
Kweli.
Kuna wakati hata sikuwa najua nitakula nini, yaani sikukuwa na anything ya mahitaji yangu, lakini kuwa tu namtegemea Mungu. Na Mungu tu alikuwa ananikujia na njia ya ajabu. Naona huyu amekuja amenipea kazi. Naona huyu amekuja na njia hii. At the end of the day napata my daily bread.
Ni kweli.
So ni vizuri kujitia nguvu. Saa zile unang'ang'ana, ujue kuna Mungu wa wakati mwingine. Na usikubali kuwa mwisho. Kwa sababu hapo mwisho yako muono kama ni mwisho, hapo ndio unaanzia maisha yako na Mungu.
Ni kweli. Na challenge yenye unapata kwa hiyo kazi ni gani? Challenges.
Challenges ni nyingi kwa sababu kama hiyo kazi, unaweza fanya na watu kazi, wafundishe, halafu upate wengine, wanarudi nyuma, wanachukua kazi yako. Hiyo ndio challenge. Na kuna unaweza patana na watu wengine, wanakufanyisha kazi, saa zingine unawafanyia mabudgeting ya chakula, halafu badala wakupee wanapeleka pahali pengine. Wanatumia ujanja ujanja. Hiyo ndio inakuwa challenge. Na challenge tena inakuwaga mnaweza elewana na mtu mtalipishana hii, halafu baadaye usikie mtu amekuja amekuambia mimi sikufanikiwa, utafanya na hii kazi na hiyo si, utafanya na hii pesa, na saa zingine hiyo sio yenye ulikuwa umefikiria utafanyia. Na kwa sababu ulikuwa umejipanga kimawazo, unasema haidhuru.
Mm.
Hiyo ndio challenges.
Mm. Na jamaa alienda wapi?
Na challenges zingine pia ni kukosa watu wenye wengine hawana hekima. Challenges unapata, yani unapata kupata watu qualified inakuwa gumu sana. Kupata watu qualified inakuwaga terrible.
Na wewe kazi yako unalipanga pesa ngapi per day?
Per day hiyo kazi yangu yenye ninalipa pesa kidogo sana inakuwaga 1,000.
1,000. Kwa hivyo watu wasiseme hakuna kazi.
Kazi iko, kazi iko.
Mm. Mm.
Kwa sababu saa zile hata hauna kazi hiyo, unaweza fanya kazi ingine kama ya kupika samosa ama mandazi. Si yote iko under catering.
Mm. Na sijasikia ukisema jamaa alienda wapi?
Huyu jamaa aliaga.
Pole pole.
Jamaa aliaga na vile aliaga sasa si nikaendelea tu na maisha. Kasema wacha nijitie nguvu.
Mm. Okay. Okay, nimefurahia sana kukuwa na wewe. Nafikiria utatuonyesha ufugaji wako.
Ufugaji wangu iko, utauona.
Mhm. Mhm.
Isipokuwa sijajipanga sana lakini Najipanga kwa muda muda.
Lakini naona pia wewe ni mkulima na tumekula mahindi.
Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima.
Sisi, mimi na producer na director tumekula mahindi, tumekula mayai, hata chai tumekunywa, nafikiria tumeshiba na tunashukuru sana. Ungetaka kuambia jinsi aje wao watu wadogo wenye wana
Nimekula. Hawa watu wadogo, ile kitu naweza waambia, haki wasiseme hakuna kazi. Imagine kazi iko. Saa zingine mimi kwanza natafutaka mtu wa kunisaidia kitu ninakosa. Saa zingine nataka kujengewa pahali, ukienda kutafuta mtu hupati, mwenye unapata amelewa. Na ni asubuhi, mwenye ulikuwa unafikiria atakusaidia. So wasiseme hakuna kazi, kazi iko. Unaweza weka mikono yako chini ya mchanga na uproduce maboga ya aina fulani. Na hiyo maboga ikikua within 3 months, hizo vitu unaweza kupeleka sokoni. Unaweza weka kuku zako 20. Hizo kuku zako ukizifuga vizuri, si lazima ati ununue chakula kwa maduka. Utakuwa ukienda sokoni unarokota maboga, unaenda kwa kisiaga, unarokota zile manini zimemwagika huko chini, eh? Ukichanganya unapatia kuku yako. At the end of the day, hiyo kuku ukiuza utauza 1,000 ama 1500, na hiyo kuku ikiwa ulikuwa umenunua 500, si umepata 1,000 juu, eh?
Kweli.
So wasiseme hakuna kazi. Kazi ni kujituma. Ukiitikia kujituma, kazi iko. Kwa sababu hata ukisema ukienda kwa mtu yoyote, tuseme mama kama mimi, uniambie mi nataka unifundishe kupika samosa, mi nataka unifundishe kupika mandazi. Ukipika mandazi yako uweke kwa ndoo, usunguke hivi, at the end of the day umepata daily bread. Haya, upike samosa yako 10, ukizunguka na samosa yako 10 unauza 30 bob ama 20 bob. At the end of the day hutaenda kuomba, uko na kazi. So kazi iko. Mi sijaamini ati hakuna kazi. Mimi ile kitu nimeamini, kazi iko, lakini wafanyaji kazi hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna. Unajua watazamaji wangu kuna wenye watakupigia simu wakuambie tunataka hiyo kazi, na najua uko tayari kuwapea.
As long mtu anajua kazi, I have no problem. Mi nataka mtu qualified. Especially nikipata mtu kama saizi nikitaka nataka nikipata kijana mwenye anajua kupika chapo, naweza furahi sana.
Na najua wanatazama, kuna watu wanajua kupika chapo.
Nataka mtu mwenye anajua kupika chapo mzuri, akiwachiwa chapo hapo kuanzia mifuko 5 kwenda juu, ako sawa. Ile chapo
Ile smart.
ile smart inajitoa. Nitamchukua. Sincerely, nitamchukua. Nataka nikipata msichana mwenye ako smart na service, nitamchukua. Anajua kuserve na ako na know how. Amesomea, ako na ile know how. Unajua know how, uko na experience, mwenye ako na experience. Kwa sababu unaweza sema unajua kitu lakini huna ile experience.
Okay.
Ukiwa na experience, tukienda na wewe hutani let down. Nikikupeleka pahali hutani let down. Nikikwambia enda ufanyie kazi hapa, nitafanya, nitapata tick. Umefanya kazi mzuri.
Najua mtazamaji wetu anasikia hiyo yote. Esther ama Nyambura amesema kuna kazi, wafanyikazi ndio hakuna.
Kazi iko.
Na kama uko hapo unatazama, unajua kupika chapo vizuri, unajua kuorganize vitu,
Kuorganize, kuwa mtu anajua kuwa good manager, kuserve, kuwa good waiter, hiyo.
unatakikana hapa kama uko hapo,
Ukiwa na experience, unipigie simu nitakujibu.
na maybe utawapea namba ya simu ndio mwenye anasikia. Tusiseme tunakujanga tu ati stori zetu ni za kulia tu.
Namba yangu ni 0 0723 423 191.
Hebu rudia tena.
0723 423 191.
Nafurahia sana kwa kuja kwako na kukubali kutupea stori yako, na pia nafurahia sana juu unaenda kutuonyesha, tunaenda kuona shamba yako, tunaenda kuona wewe ni mpishi na wewe ni mkulima, tunaenda kuona vile umefanya. Karibuni watazamaji wangu, twende tukaone mahali ile vitu Esther anafanya.